Wacha gas ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe.
Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana.
Wametusaliti.
Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui.
Tunataka kukuambia William Ruto, we are ready. We are ready.
Hawa watu wawache mchezo.
Wengine sasa wamejipatia mamlaka ya kutisha wenzao.
Hebu imagine.
Tunasema enough is what? Enough is what? No threats, no intimidation will stop a Kenyan kutetea haki zake.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Nilijua William Ruto ni nani. Kama William Ruto anaweza leta mahindi kutoka Zambia, kutoka Congo, na Mkalenjin anashinda kwa shamba usiku na mchana.
Tuko na conmen wengi mpaka serikali yenyewe ni conmen.
Hallelujah. Sasa sisi tutapona wapi?
Don't worry.
Sasa hii maneno yenye wanasema bottom up ni gani? Sasa uchumi imeenda juu, kila kitu tunasikia uchungu sana hapa.
Kule tunaenda sasa ni kubaya. Kule tunaenda ni ndio kubaya. Utatamani kurudi kwa tumbo ya mama yako.
Jipangeni vizuri.
Kumbe ilikuwa namna hii.
Wacha kulalamika.
Alisema atashukisha unga. Sasa sijui alikuwa anamaanisha atashukisha hiyo karatasi ama ni unga, sijui ni unga gani. Yani I don't understand our government.
William Ruto ni mkora. Mkora mkubwa ni William Ruto.
Utajua hamjui.
What did you say?
Utajua hamjui.
Kenya imepigwa ngeta, miguu yake inaning'inia ning'inia tu.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Manga, mko tayari?